Kisha oana. Na leo hii tutashuhudia hilo tendo. Sawa pendwa, eh? Muda huu nitawaomba mchukue hicho kisu. Shikeni hicho kisu kizuri kabisa ambacho kimeandaliwa. Maelekezo mliopewa na mtayafuata. Mtashika wote pamoja. Hiyo keki mtaikata mara tatu. Kwa mara ya kwanza mtaikata kwa jina la Baba, na kwa mara ya pili kwa jina la Mwana, kwa mara ya tatu itakuwa kwa jina la Roho Mtakatifu, kuashiria Utatu Mtakatifu ambao utawaongoza kuanzia sasa na mpaka mwisho wa maisha yenu hapa duniani. Kwa mara ya kwanza tuende kwa jina la Baba, twende mara pili kwa jina la Mwana, na mara tatu kwa jina la Roho Mtakatifu. Na wageni wote vigelegele vingi.
My beautifier, taking away the shame, taking away the pain.
Mrs. Jackie utasaidia kukata keki.
You made my life so bright, taking away the shame, taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you're taking away the shame.
Umeanza leo, nitakuelekeza. Sio ngumu, ni rahisi sana. Embu basi chukua kipande cha keki utuonyeshe Wasandawe mahaba yao kama ya Tanga. Waja leo waondoka leo. Hebu fanya hivyo Annastazia, msindikize kwa muziki mzuri kabisa.
Kama utaenda angalia pa kutua,
Haya ni mahaba mazuri kwa Wasandawe.
mato bustani ya maua,
Tunajifunza kutoka kwao.
mwambie nampenda ananisumbua, mwambie nampenda japo kauchubua njiwa, peleka salamu
Makofi kwake.
mimi sina hali, naona mawingu nyota mwezi kizunguzungu, hali sio shwari, haki ya Mungu nimeshazama kwenye penzi, sasa nimepagawa, mapenzi siwezi.
Wana madoido kama ndege tu. Makofi! Asante sana. Ndio mmeona vile Wasandawe wanafanyaga, eh? Mmeona vile Wasandawe wanafanyaga? Wanakuwa vile na madoido. Hiyo ni zoezi la kwanza. Zoezi la pili, DJ Shebi, Boazi nifuate. Baba, twende tunaendeleza namna hiyo.
Hai ni wewe, ubavu wangu mwenyewe, kifo zikwe na wewe, ukifo zikwe na mie, ubebi we, nogeshe, nogeshe,
Piga nne baba, kaa, piga nne kabisa.
baby nogeshe, nogeshe.
Piga nne. Tutaona atakavyokuwa anahudumiwa akiwa nyumbani. Atamwambia baba pole, umetoka kazini, hata mvua koti, atamtengea chakula mezani namna hiyo, na utaona madoido ya Kisandawe yakoje. DJ Shebi, lete namna hiyo. Hawi pale popote. Wewe ana soga yake. Twende mama. Makofi, makofi, makofi kwao.
Mambo hayo. Shika mwambie twende sasa dada mbele. Wote mbele sasa ile kwa Sadamu. Kweli kitchen party ilikalika. Kitchen party ilikaa au hii automatically toka utoto. Hebu vigelegele nisikie kutoka kwa Sadamu. Sasa tunaona Wajaluo kutoka pale Kenya pale. Pale. Twende baba DJ Shebi. Boazi, chukua kipande cha keki onyesha mkeo.
Mara nyingi kama siko na wewe, unadhani mimi nakula raha. Haki ya Mungu si kama nafanya starehe.
Hao ni Wajaluo sasa.
Hakika natafuta hela, nataka niwe kutafuta sio kupata. Wakati wengine wanakosa.
Malingo kidogo.
Ulikuwa naamka asubuhi na mapema, hata watoto na wacha bado wamelala. Mama watoto wangu, wewe ni pacha wangu,
Masikio wote.
nakupenda sana. Mama watoto wangu, wewe ni pacha wangu,
Namna hiyo. Twende sasa.
siri zetu nyumbani usitoe nje, hatukiwaelezea haziwahusu. Ukiwaelezea heshima yetu inashuka, hata wana pembeni na wanatucheka.
Makofi kwao.
Wanachosubiri mimi na wewe tuachane, uzushi wao usiusikilize na wala usikubali wanachosema hao ni sumu.
Haya ni mambo ya Wajaluo. Hebu Wajaluo jipigeni makofi jamani. Hebu jipigeni makofi mengine. Wanawake nataka vigelegele, wanaume miluzi. Unajua kumbe Wajaluo sasa hivi wamebadilika bwana. Hakika anaonyesha kwamba anaweza kuhandle ndoa yake, kumdekeza, anaweza. Unajua zamani nilishazoea, unajua nilikuwa Kenya. Haki ya Mungu acha nisisimulie. Haki ya Mungu hongera. Huyu ametoka familia Wajaluo walioendelea. Maana yake je, mchelewe kusema wako Wajaluo wakorofi. Hamna Mjaluo mkorofi sasa hivi wote, kuanzia mimi Mjaluo kutoka pale Kisumu Kenya. Nimeendelea, si unaona mambo niliyotupia. Uongo Wajaluo? Hebu na mimi nipigeni makofi na vigelegele Wajaluo wenzangu. Sasa zoezi litakalofuata, tutafuata zoezi la walimu wetu, walezi wetu, siwafundishi, najua mliofanya kipindi kile leo itakuwa zaidi. Karibuni. DJ Shebi wapeleke.